Sifiwe sana mtazamaji wa kipindi cha Mtembeo wa Mwanamke. Nakupenda sana. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa, tunapumua, tunambariki kwa sababu ya uzuri wake maishani mwetu. Tunaendelea na mada yetu ya nani mmiliki wa ndoa au ndoa ni mali ya Mungu. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu kipengele cha teamwork, ha? Wale wapendanao, wale watu ambao Mungu amewatafuta, mwingine mashariki, mwingine magharibi, akawaleta pamoja kuwa mtu mmoja kwa ajili ya kutimiza kusudi lake hapa chini ya jua. Na kwenye kipengele kingine ambacho kinahusu sasa utakatifu. Tumesema Mungu wetu ndiye mmiliki wa ndoa na Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kipengele ambacho kinahusu utakatifu katika timu hii ili kufikisha lile kusudi. Kama mwenyewe ambaye aliyeanzisha mada hii au aliyeanzisha timu hii ni mtakatifu. Usiondoke kwenye runinga yako. Haya mwenzangu, leo nimekwambia mada ni utakatifu. Mada ni utakatifu. Kama uko na mwenzako hapo, mwambie mwenzako, hebu mpetipeti mwambie hivi, tunaenda kwenye swala la utakatifu. Kwa sababu mwenye ndoa ni mtakatifu. Mungu wetu ambaye ndio mmiliki wa ndoa ni mtakatifu. Kwa hiyo tunaenda kuangalia tabia ya Mungu wetu na ambayo inatakiwa sisi ambayo tu ni watoto wake, ambao ametutengeneza, ambao ametuumba, ametuweka kwenye kusudi lake la ndoa, anataka maisha yetu yafananeje. Tukiangalia ile Ibrania 13 mstari ule wa 4, anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yake yawe safi. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu hapa cha kwanza kabisa tunaona neno la Mungu linatuambia kwamba ndoa kwa sababu ni takatifu inatakiwa iheshimiwe na watu wote, lakini sio hivyo tu, na malazi yake yawe safi kwa sababu ni takatifu. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba hapa tunaona kwamba neno la tuambia ametoa agizo, ndoa lazima iheshimiwe. Kuna watu ambao hawaheshimu ndoa za watu, lakini pia kuna wanandoa wenyewe pia ambao hawaheshimu ndoa zao. Sasa neno linatuambia hapa kwamba lazima ndoa iheshimiwe. Kuanza na wanandoa wenyewe, lazima waheshimu ndoa yao. Wewe ambaye umeolewa, umeoa, lazima uheshimu ndoa yako. Tunaposema kuheshimu, maana yake ni kwamba usifanye kitu tofauti na vile Mungu anavyotaka. Usifanye kitu kinyume na mwenzio. Ndio maana akasema kila mtu lazima aheshimu. Wewe mwenyewe muhusika, maana tumesema kwamba ndoa hii ni ya Mungu. Kwa hiyo anasema lazima iheshimiwe. Kwa hiyo lazima wewe ambaye ni mke uheshimu ndoa, uheshimu ndoa yako. Wewe ambaye ni mume uheshimu ndoa yako. Na maana yake usidharau. Sasa ndoa ni nyinyi wawili. Kwa hiyo ina maana nyinyi wote wawili lazima muheshimiane. Lazima adabu iwepo katikati yenu. Kila mmoja anahitaji kumheshimu mwingine. Swala la kuheshimiana linahitaji pande zote mbili. Kila ambacho unataka kufanyia na usimfanyie mtu mwingine, kwa sababu wote nyinyi ni kama nilivyosema ni timu moja. Kwa hiyo lazima tuangalie namna ya kulinda ndoa yetu, kulinda ndoa iwe na heshima. Lakini akasema malazi yake yawe safi. Kwa hiyo usafi hapa ni lazima uwepo. Usafi wa moyo, usafi wa akili, usafi wa maneno, usafi wa mazingira. Lazima tuangalie usafi uwepo. Malazi yetu yawe safi. Lazima kule chumbani kuwe kusafi. Kila kitu kikae safi. Tunaonyeshwa hapa kwamba lazima usafi unamata kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu hapendi uchafu. Na kama Mungu wetu sio mchafu, ni mtakatifu, lazima nguo zetu, mavazi yetu, mazingira yetu yawe masafi, yamfurahishe Mungu. Lazima chakula chetu kiwe kizuri, kifurahishe. Tunaposema kizuri sio kwamba unakula nyama ndio unasema chakula kizuri. Lakini hata kinachopikwa kipikwe vizuri kwa sababu kinaonesha usafi. Na tutaendelea na mada hii kwa uchambuzi wa ndani zaidi. Lakini kabla hatujaendelea, siko peke yangu. Kama nilivyokuambia, siko peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu Abigaili. Yaani mpaka kieleweke. Wanasema mpaka kieleweke. Nikukaribisha tena mtumishi wa Mungu Abigaili.
Amen.
Karibu sana, ujitambulishe, usalimie.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji mzuri kabisa wa kipindi chetu kizuri cha Mtembeo wa Mwanamke. Kama kawaida umesikia mambo mazuri, umejifunza toka tulipoanza. Mambo yamekuwa ni matamu, ni moto moto. Najua mpaka sasa kuna hatua umeshatoka na ushindi lazima upatikane, maana cheti tayari tunacho.
Maana sisi tumeambiwa tumeshinda kabla hata tujaingia katika hiyo ndoa yenyewe. Basi kama kawaida tunaenda kuingia sasa hivi, somo umelisikia, mama kashalitambulisha. Na mimi niko tayari hapa kujifunza, maana mama amepitia na mengi. Niko tayari kujifunza kutoka kwake, na mengine na mimi atajifunza kutoka kwangu vile vile. Na wewe utajifunza vile vile, na tutajifunza pia kutoka kwako kwamba wewe umeelewa nini. Basi karibu sana katika kipindi chetu kizuri. Mimi sina la kusema, niko tayari hapa. Akili imekubali kupokea na kitabu changu pembeni kuandika nondo hizi. Karibu sana.
Wow. Basi mambo ndo kama hivyo, naamini uko tayari kujifunza. Nataka nikwambie tu kwamba kitu cha kwanza kabisa ambacho nimeelewa kwa habari ya ndoa, na nataka tujifunze kwa habari ya ndoa. Ndoa inalenga zaidi, watu wanafikiri kwamba anafikiri ndoa ni mahali pa kwenda kula na kunywa, mahali pa kwenda kucheza, anafikiria kwamba yani ni kama ni, yani ni mahali fulani, ni party party hivi.
Yeah, yani ni raha bata tu muda wote.
Ni bata tu muda wote. Kwa hiyo sasa wanashindwa kuelewa kwamba sasa mbona hivi? Lakini kumbe sasa ndoa hapa ni kitu Mungu anachokiangalia kikubwa kabisa, kwamba kwanza anajiangalia yeye ndani ya ndoa.
Ndio.
Anataka ajione ndani.
Ajione ile ndoa inaenda kama yeye alivyo.
Kama yeye alivyo. Kwa sababu anasema kwamba yeye ndo mwanzilishi.
Ndio.
Na yeye ndo ametumba kwa sura kwa mfano wake. Kwa hiyo lazima anataka ajione mle kwenye ile ndoa.
Kabisa. Kwenye ile ndoa.
Kwenye ile ndoa. Kwa hiyo sasa yeye anapotaka ajione, sio unavyotaka kuviona wewe. Kwa sababu anasema mbona sasa sijaletewa zawadi? Mbona sasa sijafanyiwa hiki?
Wenzangu mbona anatolewa out, mimi sitolewe out?
Mbona hajatolewa hauti? Yani hapa sio vitu vile vya kutakataka vile, sio vile vya kusema mbona sijafanyiwa. Kwa sababu ukienda na hivyo, wanasema wazungu emotion. Wanaweza yani ukasema kwamba yani kuna vitu ambavyo nataka kuviangalia vya kutaka vya kulinganisha. Unaona mtu anafanyiwa kitu fulani, au fulani amefanya hivi, au unafikiri labda ndoa ni kununuliana zawadi.
Na wewe unataka ufanyiwe.
Sasa zisipokuwepo unahisi kama ndoa vile haipo.
Haipo.
Sasa
Unataka ndoa basi uwe unabusiwa busiwa tu muda wote.
hivyo ya tamthilia ambayo ya uongo kabisa.
Maisha kwenye tamthilia. Uongo.
Unajua Abi, kuna kitu watu hawajaelewa. Wale wanaoonyesha kwenye tamthilia wale ni watu wanatafuta pesa.
Ni kweli?
Yale maisha kwenye tamthilia, kuna watu wanagombana na wake zao na waume zao kwa sababu ya maisha kwenye tamthilia.
Ndio.
Mbona hufanyi kama hivi? Wanaitana baby, honey.
Upetiwe petiwe.
Upetiwe petiwe. Sasa wale watu hata mmoja hawana ndoa. Wale watu hawana ndoa.
Hapo sasa.
Wewe wafuatilie. Wale ni watu ambao wametafuta kitengo chao cha kula hela.
Ndio manake. Sio ni biashara.
Ni biashara wanafanya. Sasa watu wakiangalia yale maisha, wanajaribu kuyaleta kwenye nyumbani kwao, anashangaa mbona haiwi?
Mbona haiji?
Mbona haiwi? Unajua kitu chochote ambacho hakina ukweli akiisha, maana hakina uhai.
Kabisa. Si ni uongo. Kwa sababu ni acting na ni uongo tu.
Ni uongo. Yeah. Ni uongo. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba kitu ambacho hakina ukweli, na ukweli maana yake ni nini?
Yes. Mungu ndo kweli.
Mungu ndo kweli.
Yes.
Kwa hiyo kitu ambacho hakina Mungu hakina uhai.
Hakina.
Kwa hiyo hata ukijaribu kukifanyia kazi, hata ukijaribu kukiishi, akiishi kwa sababu hakina uhai.
Hautaona. Ukweli haina.
Hiyo ni toi.
Hakuna.
Yani hakina uhai. Kwa hiyo sasa unashangaa kwamba mbona anajaribu kuact, nataka kufanya kama wale wanaofanya kwenye tamthilia. Akifanya siku mbili amesahau.
Hakuna kitu. Ndoa ndo zinapata shida sana sasa hivi.
Kwa sababu watu wamehamia kwenye tamthilia.
Wanataka waishi kama kwenye tamthilia.
Kwenye tamthilia ambazo sasa unakuta kwamba kile kitu sio uhalisia. Sio uhalisia.
Kabisa.
Sasa wewe ukitaka wafuatilie wale watu, ndoa zao ziko wapi?
Ndo utajua.
Utajua ziko wapi. Na kuna watu wako vizuri kuchonga midomo kwenye ndoa za watu.
Wengine ndo hawana.
Tena wale wana kitchen party, wanasema sijui nini nini nini. Ni wazuri kuongea. Wafuatilie kwenye ndoa zao.
Matendo.
Waangalie wana ndoa wale.
Hapo sasa.
Wale wanaitwa makungwi sijui.
Kungwi.
Makungwi. Ukiangalia wengi pale hata ndoa hawana.
Unakuta ishapotea.
Yaani lakini wako wataalamu wa kufundisha wenzao. Tufanye fanya tuone.
Wanasema aliyeshinda ndio anaweza kufundisha mwingine.
Ndo maana yake. Na tuone, yani ni kwamba hata nikikutembelea nione. Usinieleze vitu vya nadharia.
Vya nadharia tu.
Kwa sababu kuna watu na hao watu ni wazuri sana kukosoa wenzao. Wakisema unajua, hafanyi hivi, hajui kufanya vizuri. Kuna wale wanasema kwamba yani unajua, yani huyu mama anamtesa kweli mume wake. Anamtesa kweli mume wake.
Anamtesa yeye
Huyu anayeongea hivyo, yeye yuko wapi wa kwake? Atuoneshe.
ndo ile mwanamke anasema mume wako yuko wapi?
Hana mume. Lakini anasema huyu anamtesa na unajua wanataka sasa kama huyu akimuona wa namna hiyo, anataka amvute yule hawe. Anasema yani mimi ningempata yule.
Ungefanyaje?
Nikikupa hata siku mbili umuwezi. Hata siku mbili nikikupa uwezi.
Siku moja tu, siku moja haijaisha, ushatafuta nafasi ya kutoroka.
Sasa wale ambao unakuta wenzao wameshawatengeneza wamekuwa watu, ndio sasa wale wanaoangalia. Wanasema angekuwa, yani huyu amekuwa mume mzuri, angekuwa wa kwangu.
Katengenezwa.
Wanasema hivi, ukiona vinaelea vimeundwa.
Kimeundwa.
Sasa mimi nawaambia watu ni kama wanavyoona mpenzi wangu Josephat. Leo akimuona kila mtu anamtamani.
Lakini
Kuna vidada si vidada si vidada vya wanawake vinamtamani. Vinajua tulikotoka.
Ndo hapo sasa.
Wangempata wakati nimempata wangemtaka.
Wakati wewe ukimwangalia unasema lakini kwa sababu ni Mungu kasema.
Yaani sasa ndio ile nakwambia, kwa sababu watu wanachoangalia wanaangalia mambo ya nje, hawaangalii Mungu.
Ndio.
Mimi kwa sababu nilisikia sauti ya Mungu.
Yes.
Ile sauti ya Mungu niliyosikia ndio ilisababisha mimi nikapata ujasiri wa kuwa naye.
Ndio.
Hakuwa vile.
Ndio.
Hakuwa vile. Na nashukuru pia naonaga EfathaTV wanaonyeshaga enzi zile.
Wanaonyesha enzi zile.
Sasa wengine wakiona wanasema vile.
Unajua hivi enzi zile hivi ningemuona huyu hata angeniita ningekubali.
Yaani hata wakipaka hata mafuta hata hayaingii. Walikuwa hatamaniki. Leo hiyo akimwona kavaa suti, kapendeza.
Nkapendeza. Kuna mtu kaingia gharama.
Anasema hivi, angekuwa wa kwangu. Eli Akunda ajui kukaa, ajui, hawezi kumtuza wewe. Yaani tena nisikusikie. Tena tu usongelee kwa mbali. Na kama nilivyosema tu ni kwamba adai kushughulikia sio mimi.
Asisogee. Kwa sababu gharama unaijua uliopitia.
Gharama najua nilikopitia. Leo hii anaonekana kila mtu anaweza kumtamani akampenda.
Ni kweli.
Lakini niliwaambia hata wengine nikamwambia hivi, inawezekana kwako unapishana naendesha mkokoteni. Huyo kwangu na yeye alikuwa nilimkuta huko, yani nilipokutana naye sio tu ovyo, unajua.
Alikuwa ovyo.
Kwanza ilikuwa kipindi kigumu sana. Kwa sababu kile kipindi ilikuwa ni kipindi ambacho sasa yeye alikuwa anaishi na sugar mami. Unajua sugar mami? Yeye alikuwa ameenda kule Merani kutafuta madini.
Ndio.
Anatafuta mawe kule. Akakutana na wale wa mama na wenyewe wale waliokubuu wale. Sasa kule ilikuwa ni kutafuta maisha.
Ndio.
Kwa hiyo wale wakamchukua wakamweka ndani.
Ehe.
Maana na wewe unatafuta mahali pa kufikia angalau upate maji ya kunywa ili maisha yaende.
Ndo si angalau Ndio.
Kawekwa ndani pale. Ilipofika sasa mimi nataka kuolewa, vurugu ikaja. Wewe huyu ana mke na watoto.
Unaweza wewe?
Kumbe sasa yule mama alikuwa na watoto wake, sio wa kwake. Lakini sasa unamuona anaishi mle.
Ndio, anajua ndio watoto wake.
Wakajua ni watoto wake. Kwa sasa wewe na mke na watoto. Sasa anajinasuaje pale? Kwa hiyo ikawa shughuli. Lakini sasa uzuri ni kwamba kilichosaidia ni kwamba aliniambia mapema, akaniambia Kunda, Mungu mimi ameniambia wewe ndo mke wangu. Lakini mimi sio bikira.
Ujue kabisa?
Aliniambia mimi sio bikira. Mimi nimezaa huko huko huko. Na akaniambia kuna mwanamke ambaye nimekaa naye, lakini Mungu akaniambia huyu sio mke wako. Kwa hiyo mimi alivyoniambia yale maneno yalipokuja, haikunipa shida.
Wow.
Kwa sababu gani? Alishaniambia.
Ndio.
Alishaniambia kwamba mimi kuna hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ule ukweli alionieleza ulinisaidia nikaelewa. Lakini sasa kipindi hicho sasa ambacho nimekutana naye katika mazingira kama hayo, halikuwa hatamaniki. Ndo anatafuta maisha. Ndo anajitafuta sasa wakati huo.
Ili ajipate.
Ili ajipate.
Bado hajajipata.
Hajajipata. Tukakutana wote huko. Sasa kwa hiyo kilikuwa kimwangalia ndo kipindi hicho sana anaitwa na sura. Na sasa alipoondoka kwa huyo mwanamke sasa. Yule mwanamke alinyang'anya kila kitu. Kwa hiyo mimi nakutana naye ana suruali moja. Ana t-shirt moja. Yaani anavaa hiyo t-shirt ilikuwa inaandikwa Pepsi. Ndo alikuwa nayo hiyo hiyo moja.
Wow.
Maka alipotaka sasa kuonyesha kwamba anaondoka, ameamua kubadilika, ameamua kumpenda Mungu, akamwambia una adabu, kamnyang'anya kila kitu.
Sasa chukua.
Kanyang'anya vitu vyote na akamwambia chukua, nenda baki navyo.
Chukua.
Akawa kama yule Yusufu aliyeshikwa
Akaona yeye chukua hilo vazi mwenzangu.
chukua, beba, baki nalo.
Baki nalo. Acha mimi ni cha
Cha kufia ni kitu gani? Kwa hiyo ninamkuta yeye sasa ana t-shirt yake moja, ana suruali yake moja, ana kiatu chake hicho kimoja. Kwa hiyo chuoni pale walikuwa wanamuita kwa hilo jina la yeye alikuwa amevaa.
Pepsi.
Nyingine kanyang'anywa, sio kwamba alikuwa hana, alikuwa nazo kanyang'anywa kule. Na yule mama, unaondokaje unaniacha?
Unaenda wapi?
Kumbe na yeye sasa kashaona nuru. Kaona mimi hapa niondoke. Na Mungu ndo alipomwambia sasa akiwa kule akamwambia huyu sio mke wako. Akamwambia mke wako ni fulani, akaleta sura, akapeleka sura yangu.
Wow.
Kwa hiyo tunakuja chuoni tu, hatujakaa miezi mitatu ananiambia wewe ndo mke wangu. Ilikuwaje kumbe mwenzangu ameenda porini kuomba huko, Mungu akasema naye.
Na Mungu akasema naye.
Kwa mimi nakuja kukutana naye na yeye, na mimi nikamwambia Mungu naomba nataka mtu anipe mtu ambaye Wa kuanza naye ambaye tutaanza pamoja, ambaye hana kitu.
wa kuanza naye. Wow.
Na akamleta exactly hana kitu, ni hiyo nguo alovaa.
Wow. Hana kitu kweli kweli.
Kweli kweli, lakini ana Mungu.
Yes.
Ana Mungu. Ndio maana nikasema kwamba maisha haya ya utakatifu, maisha ndoa, kwamba tunapozungumza habari ya utakatifu sio vitu. Ni unaangalia nia ya Mungu ni nini.
Yes.
Sasa kuna watu ambao wakiangalia hawataki kuangalia ile hali ya utakatifu, wanasema mimi nataka mtu mwenye vitu.
Sasa hivi ndio hivyo.
Hata kama ni mwizi.
Yaani mjini kwanza tuishi vizuri.
Hayo mengine yatafuata.
Kuishi vizuri alafu mwisho ujana.
Yaani kwanza nijue kwamba nitapata hiki, nitapata hiki, nitapata hiki, nitapata hiki. Hivyo vingine hamna shida.
Hamna shida.
Baby, ni ajali kazini.
Sasa ndio hiyo nakwambia sasa watu wanafika mahali wanapotea. Kwa sababu sasa hiyo inaonyesha wazi kwamba hapo Mungu hayupo.
Yeah, hapo ndo shida.
Na unajua vitu vya Mungu mara zote vinaonekana kama ni dhaifu.
Yeah.
Vinaonekana kama vile ni vitu ambavyo havina heshima. Na Mungu amesema akasema yani vile vya Mungu vinaonekana kama vile ni vya kudharaulika, vinadharaulika.
Vidhaifu, vinadharaulika.
Kwa sababu ni kama tulivyosema wazi kwamba ukiangalia hata Yesu alivyokuja duniani, alikuja katika hali ya udhaifu, hali ya unyonge.
Ya udhaifu.
Kwa hiyo ni rahisi watu kutukana, ni rahisi watu kumdharau na kusema na kuona kwamba hana maana.
Kumsema nini? Hamna kitu.
Hakuna kitu. Lakini kumbe ndani yake, kwa sababu Mungu amejifunza kuficha vile vitu vizuri kwenye udhaifu.
Mtoto wa Yusufu seremala tu huyo. Yes. Hallelujah.
Sasa wale ambao wanatafuta vinavyong'ara ng'ara wanavipita.
Ehe.
Sasa kwa sababu
Hilo nao neno kwamba vitu vizuri vimefungwa katika udhaifu.
vimefichwa katika udhaifu. Kwa hiyo wewe unaweza ukatafuta, sasa unatafuta vinavyong'aa. Kwani ukiangalia hata dhahabu imewekwa wapi mtumishi?
Iko huko chini tena unaichimba kweli kweli.
Gold imewekwa wapi? Unaishiba kweli kweli kwenye miamba huko. Kwa hiyo unaweza kusema hapa kuna hamna kitu hapa.
Yeah.
Lakini ndiko ilikofichwa huko. Kwa sababu gani? Ni ya thamani. Kwa hiyo vitu vya thamani haviwekwagi bayana. Vitu vya thamani sometimes havivutii kwa nje.
Kwa hiyo kijana au binti ambaye anaona labda mchumba amekuja anamuona ni mdhaifu dhaifu, asidharau pale.
Ndio na ndipo wanapopigana na gari ya mshahara.
Kesho utakuja kujuta.
Kwa sababu gani? Yaani bado yaani tukiangalia kwamba Mungu jinsi alivyo anavyofanya mambo yake. Kwa sababu hataki yani anataka uwe katika roho. Maana Mungu ni roho.
Ni kweli.
Anataka uwe katika roho ili uone katika roho.
Roho. Roho.
Mimi nilimwona mpenzi wangu katika roho.
Ndio.
Katika hali ya kawaida ya damu na nyama alikuwa havutii.
Usingekubali.
Lakini mimi nilipoona sasa, aliponiambia nikaona macho haya hayaelewi, nikasema twende rohoni.
Lakini ndio.
Ili nikaone kule gizani kwenye roho ambako hatuwezi kuona kwa macho haya ya kawaida.
Kwenye roho sasa. Ehe. Macho haya ya kawaida. Ndio.
Lazima uone katika macho ya rohoni. Kwa hiyo mimi nilipoona kwenye yale macho ya rohoni nikaona.
Ukaona. Ukaona,
Nilipoona sasa nikasema aha, kumbe kitu hapa kipo.
kumbe.
Kuna watu wamekisukuma, kuna watu wamekisukuma, kimetupwa.
Mimi nasema hivi kimetupwa.
Sasa kumbe Mungu akafungua ile macho yangu nikaona. Kwa sababu ni kitu cha rohoni, ni kitu kitakatifu. Kwa hiyo kimefichwa.
Wow.
Na ndio hapo napokuambia kwamba watu wanafika mahali wanaharibu matakatifu kwa sababu gani? Hayaonekani, yanaonekana kama takataka, hayaoneshi heshima.
Kama takataka tu.
Hayaoneshi heshima.
Lakini kumbe mbele kuna uzuri wa ajabu.
Lakini ndani yake kuna uzuri ambao hauelezeki.
Wow.
Kuna uzuri ambao ambao huwezi kuelezea kwa sababu yale matakatifu yamefichwa katika hali ambayo inaonekana ni dhaifu, ni dhaifu dhaifu.
Ya kidhaifu dhaifu.
Kwa hiyo nataka, ndio maana nasema kwamba lazima mtu ajue kwamba unaweza kana ukaangalia ndoa yako, ukaangalia jinsi ilivyo au mume wako jinsi alivyo, leo hana kitu, ukaanza kumdharau, ukaanza kuona kama vile yani unaanza kutamani watu wengine. Hapana. Ndoa, ndio maana nikasema kwamba sio kula na kunywa.
Ndio.
Kwanza ndoa ni sehemu ambayo Mungu anachoangalia, ndio maana akasema mavazi yake lazima yawe safi.
Yawe safi.
Na alisema hivi, kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya zinaa kila mtu awe na mke wake.
Ehe. Awe na waka.
Zinaa maana yake ni nini? Ni uchafu.
Ndio.
Kwa hiyo hataki huo uchafu. Akasema kwa sababu ya huo uchafu, kwa sababu ya hiyo zinaa, kwa sababu ya mwili unachemka, Mungu anajua.
Ehe.
Akasema kila mtu awe na wa kwake ili kuepuka nini?
Zina uchafu huo unaofanya huko.
Uchafu. Kwa sababu anataka kuonyesha ule utakatifu jinsi ulivyo. Kwa hiyo hatarajii mtu ambaye yuko kwenye ndoa anaanza kudangadanga, kufanya uchafu tena.
Kufanya uchafu tena.
Ndio maana akasema kwa sababu ya hiyo kila mtu awe na wa kwake. Maana hataki kuona uchafu.
Ndio.
Kwa sababu yeye ni mtakatifu, anataka kuona utakatifu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana akasema kila mtu awe na wa kwake. Sasa wewe ambaye umeshapata wa kwako, tulia.
Tulia na wakwako. Kabisa.
Ili uruhusu Mungu akae hapo.
Umesikia?
Ili uruhusu Mungu akae kwenye hiyo ndoa. Tulia hapo. Kwa sababu kitu ambacho kinafanya Mungu asikae kwenye ndoa zetu ni uchafu.
Uchafu. Akiangalia hivi atamani.
Atamani.
Maana yeye ni mtakatifu.
Ni mtakatifu.
Na anataka kuweko mahali patakatifu.
Patakatifu. Yeye anakaa, Hataki.
Maana yeye hataki kuchafuka.
Amesema yeye ni mtakatifu.
Yes.
Na akasema japo tunaishi kwenye hii dunia ambayo ni chafu, lakini sisi sio wa dunia hii.
Kabisa.
Kwa hiyo hatutakiwi kufanya mambo ya kidunia. Hatutakiwi kuishi mambo ambayo kama wanafanya watu wengine wa duniani.
Watu wa duniani
Kwa sababu unajua wengine tunaona kama wengine labda kama wako huru fulani hivi. Unajua wewe unaposema umeoa, umefungwa. Wewe sio mali yako tena mwenyewe.
tayari.
Wewe ni mali ya Mungu, ni mali ya mumeo lakini ni mali ya mtu.
Ndio.
Ni mali ya mkeo lakini wewe ni mali ya Mungu.
Yes.
Kwa hiyo wewe una tena nafasi, una tena yani mamlaka yako mwenyewe kujifanya unavyotaka.
Ile nani yako mwenyewe kujiamulia mwenyewe unavyotaka kuishi.
Hata kama hujaoa bado hutakiwi kuzurura zurura.
Ndio.
Lazima utulie, Mungu akupe wa kwako.
Yes.
Maana unaweza kusema mimi ni ambaye ni kijana basi nizurure. Hapana.
Usijichafue.
Wewe usijichafue. Kwa sababu anaposema kwamba yani ni kwamba hii miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ndiko Mungu anakoishi. Mungu akae kwenye jengo kama hili. Mungu akae kwenye, anakaa kwenye, anaishi kwenye humu ndani mwetu humu ndiko anakokaa.
Humu ndani. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nasema huu mwili uwe mtakatifu.
Mtakatifu.
Lazima maisha yetu ya. Kwa hiyo hata wewe ambao hujaoa huna mamlaka au huna ruhusa ya kusema sasa unaweza kuzurura kama unavyotaka. Hapana, lazima ujiheshimu. Kwa sababu jinsi unavyojiheshimu na kumheshimu Mungu ndivyo naye atakavyokupa mtu ambaye atakuheshimisha.
Haleluya.
Kwa hiyo tunaona wazi kwamba swala la utakatifu, maisha kusema kwamba ndoa ni takatifu kwa sababu muhusika ni mtakatifu.
Ni mtakatifu.
Na napenda yale maisha ya utakatifu.
Ya utakatifu. Watu waishi kwa utakatifu.
Kwa utakatifu. Ukishakaa kwenye ndoa yako sasa, tamani kuona Mungu akitembea pale. Na ili Mungu aweze kutembea pale, lazima ujue hata maneno unaongea na mwenzako.
Unaongeaje?
Unaongeaje? Unajua kuna watu wanajua kubwabwanya.
Aya, mama hiyo kawaida.
Kuna watu wanajua kuongea vibaya mpaka una
Yaani kabisa anaongea kama vile anatapika.
Yaani anaongea maneno ambayo yanatoa harufu mbaya kwa mwenzako. Mungu hapendi.
Afu ajali.
Anaona ni sawa, anaona kama vile mbabe, nimempasha, yeye amesikia, nimemwambia, nimemshughulikia, my dear.
Kawaida tu. Yani nimemshughulikia.
Hapana, hapana, hiyo haijakaa sawa. Lazima unapoongea na mwenzako, angalia unaongea maneno gani.
Uwe na staha, anasema.
Uwe na staha, uwe na staha. Kwa sababu unajua pia tunafikiri kwamba wakuwa na staha ni wamama tu, kwamba wanawasahi waume zao. Lakini swala la staha linahitaji pande zote. Yaani kama ni mume amstahi mke wake.
Ndio.
Maana tumesema kwamba hawa ni timu. Kama ni mume uwe na staha, mke uwe na staha kwa mumeo. Yaani usije ukamwongesha tu mke wako mbele ya watoto. Unamwongesha ovyo.
Na hiyo ipo, kuna watu yani anaweza kumsema mume au mke mbele ya watoto, yani bila kujali. Yani hata kama amekosea, ni kweli amekosea, amekosea hapo hakufanya vizuri, lakini mstai. Ndio maana kukiwekwa chumba.
Ndio maana yake. Na hata hivyo, yaani sasa tukifanya hivyo kutakuwa hapo kama kama danguro basi. Kama wewe ukifanya na kusema mbele ya watoto, alafu na wewe na mimi ni mbele ya watoto, watoto wanajifunza nini?
Watoto, afu watoto wanajua kwamba mimi mama kuna namshukuru nani familia yangu.
Wanakata tamaa.
Yaani jinsi ambavyo tunaishi na watoto, yani tumeishi yani kuna ule urafiki. Yani mtoto anakuwa ana uhuru kwa mzazi kumueleza pale ambapo anaona kitu hakijakaa sawa.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo inaweza mkatokea labda kimetokea kitu kwa ghafla afu ukajikuta mtu akaongea vibaya kwa mwenzie.
Ndio.
Watoto wetu wana tabia ya kutukalisha.
Ndio. Ndio, ni jambo zuri sana.
Tena yule mkubwa ndo kabisa, yani achelewagi. Utasikia samahani, naomba kuongeeni na nyie.
Ndio.
Kinachofuatia hapo unajua tu kinachofuatia ni nini. Mimi kwa jinsi mimi nilivyoona, jinsi mlivyoongea haikutakiwa.
Ndio.
Mmeongea yani kitu hicho ni kidogo sana, lakini jibu lilotoka halikuwa zuri. Mimi nadhani hapo mmekosea. Kwa hiyo hapo yani anakuambia black and white.
Yaani unajua ni Mungu amewanunulia malaika huyu. Which is good.
Yes.
Ni kitu kizuri. Na hiyo na nyie kama mnamsikiliza pia ni jambo la baraka.
Anakuambia kabisa mimi.
Kwa sababu gani? Mnaweza mkaona kama ndio maana akasema Mungu anainua hata mawe.
Yeah.
Anainua hata mawe. Na hiyo ni jambo jema kukuta mtu ambaye anaweza ndani ya nyumba yenu amesikia mlivyoongea akawarekebisha pale pale. Inaweza kuliko kwenda kuongea mahali pengine.
Kabisa.
Au na nyie mtajiondoa, hapa tumekosea, tunarekebisha kabla tujaenda kulala au pengine kabla hatujatoka humu ndani.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni jambo la kusaidia. Ndio maana nasema kwamba watoto wanaona, wanaelewa kwamba mlivyofanya, baba hapa hajafanya vizuri, mama hapa hajafanya vizuri.
Yaani kwa kweli mimi wanaona.
Wanaona. Sasa kuna wazazi wengine kama nyie mmepata neema mnawaruhusu watoto wanaweza kuwaambia, ni jambo la baraka.
Na kwa sababu unampa room, kwa sababu mzazi mwingine anakuwa simba.
Mtoto hata hawezi kumkaribia. Sasa unakuta sasa hiyo inakuwa ni rahisi mtu kupotea kwa sababu unakuta labda wenyewe wawili mmeongea na mwisho wa siku hamwezi kurekebishana. Lakini kama ikiweza ikitokea basi kama limetokea hivyo, though mimi sishauri kwamba mbwatani, yani mweze kubwata mbele ya watoto.
Hapana, sio nzuri.
Kwa sababu pia inawafanya tu wanakuwa waoga. Wanakuwa na mashaka.
Kabisa.
Hivi kama baba wanafanya hivi itakuwaje?
Mbona hivi?
Hivi wanakuwa yani wakienda ndani walali.
Ndo ataweza kukuza hivi. Kwa hiyo ndoa ndo inakuwa takiwa iwe hivi.
Lakini sasa pia ni kwamba hata tu licha ya ndoa ni kwamba huyu mtoto hata kama anasoma inaweza kumharibia masomo yake.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu anaondoka pale akiwa na msongo wa mawazo.
Yeah.
Labda kwa mfano labda ni asubuhi au ni usiku imetokea, alafu asubuhi anaenda shule. Akiondoka anawaza, sijui ule ugomvi kule utaendelea.
Utaendelea.
Au kama labda anaenda boarding school, kule shule anawaza, hivi jamani, baba niliwacha siku ile walikuwa hawajaongea vizuri.
Hivi
Niliwacha mama amekuja kulala chumbani kwetu.
hivi wataongea kweli?
Haijakaa sawa. Hivi kweli kuna amani kule nyumbani? Badala ya kuwaza masomo,
Unashangaa. Ana drop sasa.
anaanza kufikiria nyumbani baba na mama wanaendeleaje. Kwa sababu kinamuuma. Mtoto anawapenda wazazi wake.
Ndio.
Anapenda amuone, aone mnaishi vizuri kwa amani. Sasa anapoona vile inamfanya inachukua muda wake mwingi kufikiria.
Ndio.
Nimeona sana hili linaathiri watoto.
Sana, sana, sana.
Kwa sababu unakuta sasa badala ya kuconcentrate na masomo, na unakuta hata walimu ukifika pale anaanza kuambia mama, hebu ongea na huyu mtoto. Ukiongea na mtoto anakuambia unajua baba na mama walipigana nilipoondoka nyumbani, sijajua naendeleaje. Kwa badala ya kuwaza masomo yake anaanza kukuwaza wewe. Na hawezi kuwasaidia. Unakuta mtoto nyie mnaharibikiwa, mtoto uko anaharibikiwa.
Unaona?
Kwa hiyo ile kugombana mbele ya watoto nisingeshauri, sio jambo jema. Ikitokea bahati mbaya mtoto amesikia basi akaweza kuwasaidia ni haleluya, lakini isiwe afya, sio afya.
Yeah. So nzuri.
Kwa sababu tunawatosha mizigo ambayo ni mizigo inawazidi uwezo.
Yaani so nzuri. Kabisa.
Kwa hiyo nataka niseme kwamba ni vizuri sasa sisi ambao ni wanandoa tuangalie namna ambavyo tunazungumza katika ile hali. Hata kama mtu amekosea, kuna namna ya kuongea naye vizuri katika pendo.
Katika pendo.
Na unajua hakuna kitu kibaya kati ya wanandoa kama vile ambavyo unaongea na mwenzako, unaweza kumwambia wewe wa hivi hivi, wewe umezoea, yani wewe toka, yani uko tu hivi,
Ah. Toka.
yani ubadiliki.
Ubadiliki.
Najua haya maneno ni maneno ambayo mtu anafikiria anaongea na wewe kama anakusaidia, lakini haya maneno ni maneno ambayo ni ya kudhalilisha. Ni maneno ambayo hayajengi.
Ni kweli.
Ni maneno ambayo yanabomoa. Kwa sababu ni kama mtu anakurudisha kila siku, anakurudisha nyuma.
Na mtu anakuwa dhaifu, hapati ile nguvu sasa.
Unakuwa dhaifu. Na unakuta mwisho wa siku mtu hata akiwaza mwenzako akiweza kuongea na wewe, anaanza kufikiria. Anakuwa muoga. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unakata mawasiliano kwa sababu mtu akianza kufikiria wewe ukikuta, yani wewe ni hivi hivi tu. Yani wewe kila siku hivi, kila kitokea kosa lilofanyika leo, anakumbushia ya juzi.
Anakumbushia la
Anakumbushia ya mwaka jana. Anakumbushia alipokuwa anakuchumbia. Jamani.
Inakuwa tena hiyo sasa inasababisha hata timu inakuwa haiwezi kufika malengo.
Ni dhaifu.
Lile kusudi la Mungu linaweza lisitimie pale.
Sasa shetani anatumia nafasi ile kukufanya kuwarudisha nyuma kupitia yale maneno. Unajua ni vizuri pia hata kuna namna hata kuongea na mwenzako, hata kama kuna kitu ambacho amekifanya. Kuna namna ya yani unajua unaweza kana labda ukawa mtu umekuwa mad, kuna kitu kimefanyika labda hujakipenda.
Ndio.
Kuna namna ya kuongea na mwenzako. Na lazima uongee naye katika ile hali ambayo wakati ametulia.
Kabisa.
Hebu angalia ule muda ambao ametulia, kwa sababu lengo hapa ni kujenga.
Yes. Ndio.
Tumesema hapa tunaangalia ushindi wa timu.
Timu. Ndio.
Hatuangalii ushindi wa mtu mmoja. Na kwa sababu unataka tujenge, tuendelee, tufanye vizuri. Nifanye vizuri na wewe ufanye vizuri. Angalia ni muda gani ambao unapoongea na mimi, ni muda gani?
Mwenzio katulia.
Niko kwenye mazingira gani? Niko kwenye mazingira gani? Kwa hiyo unapoongea na mimi, unaongea na mimi katika hali ambayo tunaangalia namna ya kutengeneza. Inawezekana mimi nimefanya makosa, ni kweli.
Yes. Ni kweli, sawa.
Lakini sasa unaongeaje?
Unaongea kwa kunijenga au unaongea kwa kunivuruga zaidi?
Au kwa kunibomoa, au unanivuruga. Sasa kuna watu ndio anasema, mtu anasema hivi, yani nimekukasirisha labda nimekuudhi. Sasa nilipofanya labda mimi nimekukasirisha labda kwa kujua au kwa kutokujua.
Yeah.
Sasa na wewe unapokuja badala ya kutengeneza unaharibu zaidi.
Zaidi.
Kama mimi nilikosea, unakosea zaidi. Sasa yanazidi kuwa mabaya.
Mambo ndo yanazidi kuwa mabaya zaidi.
Yaani tukirudi kwenye kujua kwamba ndoa ni takatifu na Mungu anataka ule utakatifu.
Na Mungu anataka kuona utakatifu pale.
Kama mimi nimekosea, ambaye ni mwenzi wako, ni partner wako, angalia mazingira yako yamekaaje. Alafu kwa sababu lengo ni kutengeneza, kwamba hakuna hautafuti ushindi ni wa nani, kwamba wewe ulifanya vizuri mimi nikafanya vibaya.
Wow.
Mwisho wa siku tunaangalia kwamba hapa tunaponyaje hii ndoa yetu.
Yaani hapo mama unavyosema, ninaangalia kwamba lile tunda la Roho.
Yes.
Yaani Mungu anataka aone yale katika ndoa yetu.
Ndio maana yake.
Kwamba ndio amenikosea, lakini tunda la Roho linasemaje?
Liko wapi?
Linasemaje kuhusu hicho?
Yeah.
Ameshasema pale samehe, vumilia. Kuna vitu vingine unaviona pale upendo. Unasema hivi kama hivi kakosea ndio. Hivi pendo linasemaje kuhusu hiki?
Ndio maana yake.
Pendo linasemaje?
Huyu amekosea, anahitaji msamaha.
Ndio.
Samehe. Ili kutengeneza timu yetu iendelee kuwa katika utakatifu, kwa sababu kama hutamsamehe mtaendana magomvi, utakatifu unaondoka pale. Adui anaingilia kati.
Na unajua iko hivi mtumishi Abigail kwamba tukijifunza ile hali ya kusamehe hata kabla hujakosewa, ukawa na ile hali ya umebeba msamaha.
Ndio.
Yani unabeba msamaha wa ziada kabla mtu hajakukosea. Unajua hata atakapokuwa amekukosea haitakutibua.
Haikuumizi.
Itakupa kuona mwenzangu amekosea, ngoja nimsaidie. Ndio inayokupa hiyo hali ya utulivu. Na kusema ngoja nisubiri mwenzangu afike, ngoja nisubiri mwenzangu atulie, niongee naye hiki ambacho hajafanya vizuri.
Kabisa.
Sasa hebu jaribu, hebu fikiria. Labda kwa mfano uko kazini, na mwenzako labda yuko upande mwingine. Kuna kitu labda amekikuta, labda wamefika nyumbani amekuta kosa limetokea.
Ndio.
Uko kazini alafu anakupigia simu, anaanza kukuwakia.
Huko huko.
Uko ofisini.
Hujarudi.
Hujarudi. Labda unaongea na watu pale, unawasaidia.
Unavurugwa.
Anakuvuruga pale. Angekusubiri Ukarudi.
Ukarudi.
Umetulia.
Umemaliza. Afu mnaongea.
Anakuambia mpenzi wangu, hebu kaa, umemaliza kula, umeoga, umetulia. Hebu naomba tuzungumze. Mwenzangu, naona kuna kitu hapa hakijakaa sawa.
Hakijakaa sawa.
Kuna kitu kilitokea hivi, kuna hiki na hiki na hiki nimekiona. Kimekaaje? Hebu nieleze. Unajua unapompa mwenzako nafasi kama hii, unamsaidia.
Na yeye mwenyewe anaona kwamba kwa mwenzangu ananiheshimu.
Umejali, umeheshimu.
Ameniajali hapa. Unaona?
Umeheshimu.
Yeah.
Kwa hiyo unaongea naye sasa pale kumuonyesha kwamba kuna kosa limetokea hapa. Na yeye anaweza kukuambia, na yeye labda hajakuwa hajaona lile kosa, lakini unapoongea naye kwa namna hiyo ambayo ni ya ustaarabu, ni ya upendo, iliyojaa pendo, iliyojaa msamaha ndani yake.
Iliyojaa pendo ndani yake.
Unapoongea naye kwa namna ile, utamsaidia mwenzio.
Wow.
Na utakapomsaidia utakuta umemponya badala ya kuharibu.
Wow.
Lakini ukiongea naye kwa kumshambulia, kwamba wewe umekosa uvumilivu, mwenzako amekosea, umekosa uvumilivu wa kusubiri au wa kumngoja, au wewe pia umepata hasira, tulia kwanza.
Unarusha.
Kwa sababu anasema hasira haitendi haki ya Mungu.
Tena hasira.
Ukiona umepata hasira, alafu mwenzako amekosea ukaanza kumuongelesha kwa hasira, kwa vyovyote utamkosea.
Ni kweli.
Utamkosea. Na yeye huyu utakuta labda yuko kwenye mazingira ambayo hayana utulivu. Na yeye anaweza atapanic kwa sababu ni kitu ambacho umemkurupusha.
Atajibu. Ndio.
Lakini kama umemwandaa ukamweka chini ukamwambia hebu tuzungumze, atagundua ha. Kwa sababu ile toni yako.
Ndio.
Ile toni yako ni ya muhimu sana.
Ya muhimu mno.
Kwamba hata kama mtu amekosea, haimaanishi kwa sasa ndo unamparamia. Ile toni yako ni ya msingi sana.
Sana. Unaongeaje?
Kwamba nimekosea, lakini hata kama unaniuliza.
Mbona unaniuliza kwa staili hiyo lakini?
Toni yako ina mata. Yaani ni ya muhimu sana kwamba unaniulizaje?